Sasa kwa ajili ya neno. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno, ukatusaidie ili kila mmoja aliyefika mahali hapa Baba akapate kupokea kutoka kwako, na zaidi ya yote neno hili lifanyike kwa baraka. Kwa neno hili tukapate kukujua tena na tena na zaidi, Mungu wetu, kwamba wewe ni Mungu uliye karibu sana nasi wala hauko mbali. Asante kwa sababu utakwenda kujidhihirisha, utakwenda kujitambulisha na watu wako tuliokuja siku ya leo, na hata wale wengine ambao watakuwa wanafuatilia katika mitandao wataweza kulisikia neno hili na kubarikiwa katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tulisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni swali ambalo Mungu anauliza. Mungu anazungumza kwa namna ya kutuuliza sisi tulio wanadamu, ikiwa lipo neno gumu lolote asiloliweza Mungu. Yeremia sura 32 mstari wa 27. Mahali hapa Mungu alikuwa anauliza. Na tunaona hapa jinsi ambavyo Yeremia yeye mwenyewe alikuwa anaeleza Mungu ni Mungu wa namna gani, Mungu aliziumba mbingu na nchi, na ikiwa Mungu huyo liko jambo ambalo haliwezi. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anatuuliza sisi tulio wanadamu. Yatupasa kukumbuka ya kwamba yote tunayonayo leo juu ya uso wa dunia na hata yale mengine ambayo tunayaona katika anga, katika mbingu, yote tunayoona katika dunia hii na vyote vinavyoijaza dunia, lazima tufahamu ya kwamba ni vilitokana na uumbaji wa Mungu kwa siku sita tu, na tena aliumba kwa neno lake tu, na siku ya saba akawa amepumzika. Maajabu yote yanayoijaza dunia hii, mambo mengi ya kushangaza, uumbaji wa ajabu usiokuwa kawaida, hivi vitu vyote hivi Mungu alivifanya kwa siku sita na tena kwa neno lake. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Sasa Mungu amefanya haya yote, yote tunayoona yote, na tena sisi tunaona kwa sehemu ndogo sana, kwa sababu hatujapata neema ya kuzunguka dunia yote. Haya tunayoyajua sisi na kuyaona ni mambo machache na madogo sana kuliko mengine ambayo yako sehemu zinginezo duniani. Hayo yote Bwana ameyafanya. Hayo yote Mungu ameyaumba kwa siku sita na kwa neno tu. Isaya sura ya 42 mstari wa 5. Kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari ule wa 5.
Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mungu yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, ni Mungu. Mungu. Ndio maana nauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu aliyeumba bahari zote zilizoko, hiyo ni bahari ya Hindi, bahari ya Atlantic. Mungu aliyeumba milima mirefu iliyoko duniani, mambo mengi ya kushangaza, mabonde, mito na maziwa. Mungu ambaye ameumba sehemu zingine ni majangwa, hakuna maji kabisa, ni ukame. Wanyama wa ajabu ajabu, Wanyama ambao wanaishi kwenye barafu. Ungeweza kuwaza kwamba barafu vile jinsi ilivyo baridi sana, na mahali ambapo ungedhani kwamba hakuna kiumbe kinaweza kikaishi katika barafu, lakini wako wanyama ambao wanakwenda wanafukua, wanachimba ile barafu, alafu wanatengeneza mashimo, wanaingia kwenye mashimo ya barafu. Hebu angalia jinsi ilivyo ajabu. Wakati baridi kidogo tu sisi tukiiona hapa inatuhangaisha, lakini kuna wanyama wanachimba mashimo kwenye barafu, wanaingia ndani ya barafu hizo. Uumbaji wa Mungu ni wa kushangaza sana. Amen. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Zaburi 147 mstari ule wa 5. Zaburi 147 mstari wa 5. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Akili zake Mungu hazina mpaka. Sisi akili zetu zina mipaka. Ndio maana utakuta kuna watu shuleni wanakimbia masomo, wanakimbia masomo magumu. Oh, mimi hesabu sitaki hesabu. Mtu anakimbia somo la hesabu, akili zake zina mipaka, hawezi kushughulika na mambo magumu kama hesabu za darasani. Akili zetu zina mipaka. Mtu anakimbia masomo ambayo yamebuniwa na wanadamu tu, kama ilivyo masomo ya sayansi na masomo mengine, kwa sababu ya akili zetu zenye mipaka. Lakini akili zake Mungu hazina mipaka. Kwa sababu hiyo hakuna neno lolote lililo gumu asiloweza kulifanya. Amen. Isaya sura 40 mstari wa 28. Isaya sura 40 mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huyu Mungu aliye Mungu wa milele, aliyeumba miisho ya dunia, ni Mungu ambaye hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wanadamu tunazimia, wengi tu tunazimia na kufa. Huyu Mungu hazimii wala hafi wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ni Mungu ambaye anauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anakuuliza wewe. Huenda wewe mwanadamu, kwa sababu ya mipaka tuliyowekewa katika akili, mipaka tuliyowekewa katika maisha yetu, yako mambo yaliyo magumu tuliyokutana nayo, ikafika mahali tukakuta mambo haya ni magumu, yakatukatisha tamaa, na tumefika mahali hata wengine ambao tulidhani kwamba wangetusaidia, wao nao wamefika mahali wameshindwa. Huenda ni ugonjwa ambao umewashinda madaktari, au wanadamu wamekiri kwamba ugonjwa huu Hautibiki, hauna matibabu. Mambo mengi ambayo wanadamu tunayo mipaka, na tunadhani kwamba Mungu ni kama mwanadamu mwenye mipaka. Biblia inasema kwamba yeye ni Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Tunaochoka ni sisi wanadamu, tunaochoka ni sisi viumbe mbalimbali ambavyo Mungu ametuumba. Kila kilichoumbwa na Mungu kimewekewa mipaka, kila kilichoumbwa na Mungu kimewekewa miisho yake. Hata dunia hii ina miisho yake. Bwana muumba miisho ya dunia, lakini yeye huyo Mungu hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Kwa sababu hiyo ni Mungu asiyelala usingizi. Maana wanadamu tunalala usingizi kwa sababu tunachoka, miili yetu inachoka, akili zetu zinachoka, zinahitaji kupumzika. Mungu hasinzii wala halali usingizi wala hachoki wala hazimii. Amen. Yeye anauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anakuuliza wewe. Anakuuliza wewe. Kwa hiyo yatupasa sisi kufahamu kwa mambo mengi ambayo Mungu mwenyewe ameelezea yapo ndani ya neno lake kwamba hakuna neno gumu, halipo neno lolote lililo gumu ambalo Mungu yeye haliwezi. Amen. Yeremia ni kati ya watu ambao walifahamu katika nyakati zao. Mtumishi huyu ambaye alifunuliwa wakati wake na Mungu alijidhihirisha sana kwake, akithibitishia kwamba hakuna neno asiloliweza. Hata katika kuomba kwake Yeremia alipoomba akasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Hii ni imani ambayo alikuwa nayo Yeremia zamani za kale. Ndio maana Mungu Yeremia aliweza kumwonyesha mambo mengi sana. Yeremia alifanya kazi ngumu sana ambayo ilimhitaji mtu ambaye hana uoga wala haogopi kufa. Haogopi kufa. Maana Yeremia alipotumwa na Mungu, kazi ile iliyokuwa ngumu ya kwenda kuwaambia ukweli wana wa Israeli ambao walikuwa wamemwasi Mungu, tena walikuwa ni watu wakali, watu wakali ambao ukiwaambia kweli wanakuua. Lakini Mungu katika mazingira kama hayo akamtuma Yeremia. Akamwambia Yeremia, wewe nenda, lile nitakalokuambia ulizungumze, utalizungumza. Na Yeremia alitumwa hivyo akiwa mtoto mdogo sana. Wakati Mungu anamuita anamtuma, Yeremia alijitetea akasema, mimi ni mtoto mdogo, siwezi. Akaambia, hapana, ni kweli wewe huwezi kama mwanadamu, lakini Mungu ninayekutuma ni Mungu ambaye hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Wewe utaweza kwa sababu mimi ninakutuma. Mtu anapotumwa na Mungu hana haja ya kuwaza kwamba jambo hili nitafanyaje, jambo hili litakuwaje. Ukitumwa na Mungu ujue huyo Mungu aliyekutuma yeye kwake hakuna neno lolote lililo gumu asiloliweza. Wewe amini kwa habari ya utumishi anaokutuma. Wewe amini juu ya jambo lile ambalo Mungu anakuagiza. Usiangalie ugumu wake, usiangalie hatari zake, usiangalie gharama zake. Maana anasema ni nani aliye askari aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Bwana anapotuita na kututuma, anatutuma kwa gharama zake, na tunakwenda kwa uweza wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Angalia katika Yeremia sura ya 32. Tuangalie kwanza Yeremia sura ya kwanza, tuone wakati ule Mungu anamwita Yeremia na Yeremia anajaribu kujitetea akiangalia uwezo wake mwenyewe na nguvu zake mwenyewe. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4. Alafu Mstari ule wa 9. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Huyu ni Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto, siwezi kusema, unanituma nitasemaje kwa hao watu wazima? Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Haleluya. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe ambaye Mungu amekuita, usianze kuwazawaza na kupiga hesabu za gharama, hesabu za gharama za mambo mbalimbali ambayo utakabiliana nayo. Hayo yote yako katika uwezo wake Mungu, yeye ambaye hakuna neno lililo gumu asiloliweza. Tunakwenda katika utumishi huu kwa gharama zake, kwa uwezo wake, katika yote ambayo yeye ameamuru anayafanya yeye mwenyewe. Amen. Yeremia sasa 32 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Yeremia 32 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Uweze kuona maombi sasa Yeremia hapo. Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Anakiri hapa Yeremia, hakuna neno gumu usiloliweza. Wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, uwalipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mkuu wa mashauri, mweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Ndiyo, na ndio maana pia huyu Mungu anatutuma watumishi wake kwamba watu wajapo katika kuabudu nyumbani mwangu, watu wajapo nyumbani mwangu katika ibada ili kuniabudu mimi, msiache kuwaonya na kuwaeleza maneno yote, ili wanadamu hao wapate kujua kwamba Mungu anatufuatilia kila sekunde, kila dakika, katika njia zetu zote. Yeye anatufuatilia, na jambo hilo ni jepesi sana kwake kuliko sisi wanadamu tunavyowaza kwamba sio rahisi mtu akakufuatilia maisha yako, akafuatilia njia zako, akafuatilia tabia zako, mwenendo wako. Kwa Mungu ni rahisi sana. Hakuna neno lolote lililo gumu asilofanya nini? Asilofanya nini? Asiloliweza. Hakuna asiloliweza. Yeremia sura ya 26 mstari wa 2 mpaka wa 6. Yeremia 26 mstari wa 2 mpaka wa 6. Bwana asema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia, usizuie hata neno moja. Mungu anasemaje? Usizuie hata maneno mangapi? Hata neno moja. Kwa hiyo mtu aliyetumwa na Mungu, mtumishi wa Mungu, hata acha kunena, maana Mungu ameagiza kunena na watu wanaokuja kuabudu katika nyumba yake. Wala tusizuie watumishi, wala tusizuie hata neno moja. Labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Mstari wa 4, nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Kumbe tunapokuja kanisani, Mungu kuna maneno ambayo amewaagiza watumishi. Huyu Mungu ambaye hakuna neno gumu lolote asiloliweza, anawaagiza watumishi wake apate kunena na watu ambao wanakuja kumwabudu, na kwamba watu inawapasa kusikiliza maneno hayo, kwa sababu hilo ndilo ambalo Mungu anataka kuzungumza na sisi. Hilo ndilo ambalo Mungu ameliagiza kwamba sisi tupate kuenenda katika hayo. Akasema hivi, watu wakisikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili nigairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Wengi hatuzijui sheria za Mungu, hatuyajui mapenzi ya Mungu. Tunapokuja ibadani kama hivi, tunapata nafasi ya kusikia Mungu anasema nini. Amen. Sasa hili ndilo ambalo Mungu anatuambia, yeye ambaye hakuna neno gumu lolote asiloliweza, kwamba sisi tupate kugairi na kuyaacha mambo mabaya, ili Mungu naye aweze kugairi na kuyaondoa yale mabaya yanayotupata. Angalia Ezekiel, kitabu cha Ezekiel sura 18 mstari 21 mpaka 23. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari ule wa 21 mpaka mstari ule wa 23. Neno la Bwana hapo linasema, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Hakika ataishi hata kufa. Huyu ni Mungu anasema. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Sasa Mungu anasema mtu mbaya akigairi, mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, atakuwa na afya, atakuwa na furaha, atakuwa na amani, hata kufa, hata kufa. Kifo kile kinachotokana na mapepo, vifo vile ambavyo adui anakuja kuua watu, maana yeye haji isipokuwa kwa ajili ya kuiba, kuchinja na kufanya nini? Na kuharibu. Shetani ndio kazi zake hizo. Mungu anauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa nini wanadamu mnahangaika? Kwa nini mnapata shida? Kwa nini mnaugua? Kwa nini mnateseka? Hivi mimi Mungu wenu niliyewaumba, kuna neno lolote lililo gumu ambalo mimi siwezi kukutendea wewe kiumbe changu, siwezi kufanya juu yako wewe niliyekuumba? Kuna neno gumu nisiloliweza? Iwe ni magonjwa, Iwe ni matatizo, yawe ni mambo ambayo yamejitokeza, Mungu leo anakuuliza, kuna neno lililo gumu ambayo yeye hawezi kulitenda juu ya maisha yako wewe? Wewe ambaye ni mgonjwa miaka mingi, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Huo ugonjwa Mungu anaweza kukuponya na atakuponya leo katika jina la Yesu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wewe uliyekata tamaa, nakwambia usikate tamaa. Ulikata tamaa kwa sababu ulitegemea akili zako za kibinadamu ambazo zina mipaka, lakini sasa geuka, badilika, mtegemee Yesu. Kwake Yesu hakuna lisilowezekana. Amen. Kwake Yesu hakuna lisilowezekana. Mwaka huu 2022 nakwambia geuza macho yako mwelekee Yesu. Mwaka huu geuza macho yako mwelekee Yesu. Kwake Yesu hakuna lisilowezekana. Ndoto zako ambazo zimeshindikana kwa sababu ya kutumia maarifa yako, kukutumia elimu yako, kwa kutumainia wanadamu na wakuu, badilika mwaka huu 2022. Macho yako mwelekee Yesu. Kwake Yesu hakuna neno lisilowezekana katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa mavuno. Utavuna vya mwilini, utavuna vya rohoni, kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Yesu katika jina la Yesu. Amen. Labda kuna mambo ambayo umekutana nayo, ziko shida ambazo unashindana nazo sasa, iko miaka ambayo unaendelea nayo katika hali fulani ya changamoto ambayo umeshajaribu kujitoa humo, umeshajaribu kutoka humo, umeshindwa, umekata tamaa. Nakwambia leo usiogope. Leo ninakwambia usiogope. Yuko ambaye hana mipaka, yuko ambaye anaweza yote, yuko ambaye amesema hakuna gumu linalomshinda, yuko ambaye amesema hakuna lolote gumu asiloliweza. Je, utaamini siku ya leo? Utaamini siku hii ya leo? Utaamini siku hii ya leo? Yote yawezekana kwake aliyefanya nini? Aaminie. Unatakiwa kumwamini Yesu, unatakiwa kuliamini neno lake. Je, unayaamini maneno haya? Unayaamini maneno haya? Unayaamini maneno haya? Mahali pale ulipo, simama juu, simama. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Yuko hapa yeye ambaye amesema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anakuuliza baba, anakuuliza mama. Huenda ni mtu ambaye amezunguka sehemu nyingi sana, sehemu za maombezi, kwa watumishi mbalimbali, kwa wanaojiita mitume na manabii. Usiangalie hayo majina, wewe mwangalie Yesu. Usiziangalie sifa ambazo mtu anazitaja juu yake, mwangalie Yesu ambaye anakueleza habari zake. Yeye amesema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nani ninyi? Achia watu haraka. Wahudumu, wahudumu. Kwa mamlaka tulio nayo. Wahudumu.
Pepo, pepo, magonjwa na kila roho, mateso ya kila namna yaliyoko juu ya watu wao hayawezi kukaa, hayawezi kukaa, hayawezi kukaa. Kwa jina la Yesu tunashusha moto, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke. Tunateketeza kila kitu kilichoko hapa, kila roho, kila roho, kila roho, kama inavyo maandiko, hakuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana. Yawe ni magonjwa, yawe ni magonjwa, leo inatoweka, leo inatoweka, watu wafunguke kwa jina la Yesu. Haya, mwisho mamlaka yenu ya kichawi hapa, mwisho mamlaka yenu ya kiganga hapa, mwisho mamlaka yenu ya kichawi hapa. Tunaharibu hiyo magano, moto yenu. Roho Mtakatifu, tunavunja vunja kazi hizi. Ninyi wote ambao mlikuja hapa mbele, hebu rudini sasa. Ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Juliet Michael. Nimemleta mwanangu kijana yule pale anaumwa sikoseli.
Mtoto wako anaumwa sikoseli yuko wapi?
Huyu hapa Ibrahim.
Njoo.
Naona kidogo afadhali, anatembea vizuri. Nimemuuliza mifupa
Huyu mmekuja leo mara ya ngapi?
mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza kabisa leo. Amekuwa na sikoseli tangu kuzaliwa kwake.
Huyu sikoseli imemshika kutokana yuko darasa la 4 ndio kuja kumgundua sikoseli. Babake kabla alikuwa ameshafariki ndio kufariki ndio kuja darasa la 4.
Akiwa darasa la 4 ndio imegundulika hivyo. Na sasa hivi yuko darasa gani?
Na juzi Jumanne ile ya juzi alikuwa anaumwa sana, tulimpeleka hospitalini, yuko form 1.
Sasa hivi yuko darasa la ngapi? Form 1. Kwa hiyo inapomwanzia anaumwa sana.
Sana mifupa inakakamaa, unabeba mgongoni mpaka anashindwa.
Anakakamaa. Yuko wapi yule? Haja umwekee mikono hapa. Anaitwa nani? Yule kaka yule amepona sikoseli, anaitwa nani? Hebu njoo mwekee mikono. Unamwona huyu? Huyu alikuwa na sikoseli kwa miaka zaidi ya 30. Unamwona mrefu alivyo? Unafikiri yuko form gani? Unamkisia yuko form gani? Eh? Yuko form 2. Huyu ana miaka 33. Lakini tatizo hili ndio lilikuwa limemfanya mdumaa. Alikuwa anaumwa umwa sana. Akaja hapa kanisani. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa ngapi sijui? Nimesahau. Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 11 hivi.
Mwezi wa 11.
Alinileta Yusufu hapa.
Yusufu alikuleta.
Ndio.
Na tangu ulipokuja ile Novemba mwaka jana mpaka leo, ile hali imekutokea?
Yaani saizi siumi hata kidogo.
Haumwi hata kidogo.
Hata kidogo.
Sasa ule upako uliokushukia ukaondosha sickle cell kwako. Nataka sasa umwekee mikono huyu kwa jina la Yesu apokee uzima. Amen. Haya. Unaitwa nani? Ibrahimu. Wewe mwambie Ibrahimu, kwa jina la Yesu Kristo aliyeniponya sickle cell na ile iliyoko kwako, kwa jina la Yesu huyo huyo sickle cell iondoke. Amen. Nenda kaketi. Ibrahimu huyo aliyekuombea alikuwa na sickle cell sana na kwa miaka mingi. Alimwamini Yesu ambaye hakuna neno gumu linalomshinda na amepona. Na wewe amekuombea kwa jina la Yesu huyo huyo, na hutaona hiyo hali tena katika jina la Yesu. Amen. Nenda kaketi mama.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.